Mimi naitwa Peris Tobiko. Mimi ndio nimekuwa mbunge wa eneo hili kwa miaka 10 yaliyopita. Na kwa neema ya Mungu mimi saa hii ni seneta mteule kwa Senate la Bunge la Kenya. Na nilisikia hapa, sikutaka sana kwenda kwa hiyo kipindi. Nimesikia watu wakisema mama wailiwawe. Mama wailiwawe, Mjaluo, uwe Mturukana ama Mkisii, Mkamba, Mkikuyu, Masai, whichever, Mbaluya, wewe ni mtu wa Kajiado East na uko na haki. That is what we had agreed. Na tukaleta watu kwa pamoja. Nakumbuka hata tulipeana basari mpaka kwa mosque. Sababu tulisema kumbe hata hawa dada ndugu zetu wenye wa Kiislamu wanaweza kuwa hawaongei lakini wanateseka. So tulipeana basari mpaka kwa mosque, tukapeana mpaka kwa makanisa. Tulijaribu. Inatufanyia sisi kazi. Kwa kiti ya gavana yenye inatufanyia sisi kazi. Hata sisi tushikane hapa Kajiado, wacha tuunde kamlima yetu. Hata kama tutaangalia mlima Ngong, wacha ikuwe ndio mlima yetu. Sawa sawa? Mlima yetu yenye iko na Mjaluo, iko na Mkamba, iko na Mkisii, iko na Masai, iko na Mkikuyu. Wacha tuunde mlima ya Kajiado. Sawa sawa? Kwa sababu ukisikia Riggy G akisema mlima mlima, anasema ile mlima na anatetea wale. Wewe usipokuwa na barabara hapa, uko kwa mlima gani? Ukikosa maji hapa, uko mlima gani? Biashara yako ikikorogwa hapa, licenses mnalipishwa 10. Kama sahi. Si tunahitaji mtu mwenye anafikiria masilahi yetu, mwenye anajua hata mtoto ya huyu mama anafanya biashara anahitaji school fees. Anajua wacha nifanye licenses ishuke ndio watu wapate kitu ya kupeleka nyumbani. Mtu mwenye anajua Kitengela tunahitaji kufungua, tupate access roads, tukae kama town. Kitengela is a bedroom of Nairobi. Why isn't Kitengela looking like Nairobi? And we are in Nairobi. We are basically in Nairobi. So according to me, tuache biashara mingi. Sawa sawa? Tulete mtu anatuelewa. Wewe wacha kuchukua masilahi yako eti unapeana kwa mtu mwenye ametoka ile mwisho ya dunia. Alafu sasa asubuhi unaraukiwa na watu 10 wamevaa ile uniform ya kanjo. Wewe Mwamere, hebu leta. Sijui wewe Wasara, sijui leta hivi, lipa hii, lipa hii. Kwani nyinyi hamnanga watoto wenye wanaweza lipisha hapa? Lakini huwa mnasahau haraka. Ikifika wakati ile ya chama, oh, chama itawaletea mtu wa mwisho dunia ingine, na yeye alete watu wake vile ule mwingine alileta wake, na mwingine alete watu vile mwingine alileta. Tutaishi hivyo? Yaani tutaomoka siku gani sisi? Na mimi nawaambia, mimi nakuja kwa imani moja kwamba we have learned our lessons. We are ready to bring a revolution in Kajiado. Tunaelewana? Mimi ndio dawa yao.